Bwana, wanasema leo jiji limechafuka. Leo jiji story ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, mchezaji huyu aliyekuwa anakipiga pale Simba Sports Club, lakini mapema kabisa siku ya leo tumeweza kushuhudia Young Africans ikimtambulisha kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Niko na wakili msomi hapa, yeye anatupa tathmini gani leo baada ya kushuhudia Chama ameshika makaratasi ya mkataba wa Yanga. Wakili msomi, unatabasamu sana eh?
Wanasema jiji
Jiji limechafuka leo, ni Chama tu.
matapeli wamelichafua jiji.
Matapeli vipi tena eh?
Wewe ushawahi kuona mchezaji anatambulishwa alfajiri, watu hatujanywa chai? Huu ni utapeli huu.
Si wana
Sasa ukija kwa watu kama sisi kidogo ambaye tumepita pita kwenye sheria, huu tunaweza kusema ni utapeli, mwendelezo wa utapeli, kwa sababu haijaisha mpaka iishe.
Mwendelezo wa utapeli mpaka ishi.
Na usiamini bila kuona, sio kuona picha. Ukiona picha afu ukaamini, hayo ni matatizo yako.
Matatizo.
Kwa hiyo unatakiwa uone. Mimi sijaona kwenye kurasa za Simba kwamba wamempa thank you Chama, sijaona.
Kwa hiyo wewe bado unaendelea kuamini kwamba Chama ni mchezaji wa Simba?
Kutokana na rekodi za injinia, kutokana na rekodi za uongozi wa Yanga, mimi naendelea kuamini Chama ataenda kusalia Simba.
Simba bwana wewe, wakili msomi.
Mkataba umeisha jana, lakini kutokana na mwendelezo wa uongozi na utapeli wa Uto, Chama bado ataendelea kuwa mali ya Simba.
Ndio. Mali ya Simba.
Kwa sababu nikukumbushe, Shishimbi waliaminishwa kwamba ana mkataba wa miaka 2, lakini baadaye Shishimbi hana mkataba.
Miwili.
Bernard Morrison ndivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wa Simba tunatakiwa tutulie.
Watu wameshtuka sana jamani. Mashabiki wameshtuka sana, imewaumiza sana hii ya Chama.
Lazima washtuke kwa sababu matarajio ya walio wengi, hasa mashabiki wa Simba, Chama ataendelea kubaki Msimbazi. Sio kushtuka, sio kwa mara ya kwanza, kwa sababu unakumbuka hata wakati Emmanuel Arnold Okwi anaondoka viunga vya Msimbazi, watu walishtuka sana, na si kwa bahati mbaya, kutokana na makubwa ambayo ameyafanya ndani ya Simba.
Okwi.
Kwa hivyo mshtuko ni lazima. Mfano leo hii mimi na wewe ni familia, tushapata idadi ya watoto labda 7, tuna miaka labda 35, ndoa yetu ina miaka 35, tuna watoto 7, tushajijenga kiuchumi, alafu ghafla binivu familia inasikia sisi tunatengana. Lazima mpasuko utakuwepo. Kwa nini watoto wataenda wapi? Ni hivi. Lakini hauwezi kumkataa kwamba huyu sio ndugu yangu, bado atabaki kuwa ndugu yako.
Ndugu yangu.
Hivyo basi taharuki ni lazima. Kuna watu mioyo yao imejaa Chama, ila kuna sisi mioyo yetu imejaa Simba. Kwa hivyo yoyote atakayehudumu ndani ya Simba kwa muda huo, mimi nitamsupport.
Sasa
Yoyote atakayeondoka ndani ya Simba, huyo tena atakuwa nje ya mapenzi yangu. Kwa hivyo ni wasihi mashabiki wa Simba, sasa hivi ni muda wa kutulia, ni muda wa kusubiri vyuma. Kama Chama hajaondoka kwanza, hii shikilia, Chama hajaondoka, ila kama ataondoka,
wana Simba mnatuchanganya, wana Simba. Tueleweje hapa eh?
Chama hajaondoka
Tumeona katambulishwa Yanga na nimeona karatasi za mkataba pale na kwenye page, ile page yao ile.
wapi? Kwani Yanga kwani wewe huwezi kunitambulisha mimi afu ukaona karatasi tukasainishana? Mfanyakazi mpya wa Manara TV wakili msomi, si ndio? Na ukanishikisha peni na karatasi nikasaini. Kesho kama sijaonekana ofisini,
Sio kwamba Simba Yanga amewawahi tu Simba.
sio kwamba Yanga wamewahi Simba. Yanga wamemtambulisha huyu mtu asubuhi asubuhi, waongeze followers kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Hizi ni mbinu ambazo wanazitumia. Lazima umeona kwa mfano nikwambie. Unajua hata mimi klabu yangu ya Simba baada ya kusikia Coast wanaleta chokochoko juu ya Lawi, umekiona kilichofanyika? Tukamtambulisha jambo liwe hadharani, kama bifu, kama mbwai iwe mbwai.
Iwe mbwai.
Umeelewa? Hiko ndo kimefanyika. Wewe Yanga unavyowajua wanavyomtamani Chama ndani ya miaka 6, wanamuimba kila mwaka Chama anasajiliwa. Hivi si wangekuwa wameandaa kabisa? Kama sikosei, Augustine Okrah wamemtambulisha usiku kwenye maboksi kwa sababu tu ametoka Simba, amerudi kwao, wamemsajili Yanga.
Simba.
Wamemtambulisha kwenye sanduku usiku kwenye giza. Kama kuna mbulula mmoja pia amekuja, wamemtambulisha usiku Chamanzi. Sijui unamkumbuka? Je, huyu Chama aliyomlilia miaka 6 ingekuwaje? Huu ni utapeli. Sijui unanielewa?
Tapeli.
Kwa hiyo watulie kwanza wana Simba, tusubiri taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba kwamba thank you Chama. Alafu ikishatoka hiyo thank you, ikishatoka wasiwe na panic. Kwa sababu hadi saa hizi una Philip Mpanzu, sawa, una Joshua Mutale, sawa, una Steve Mukwala.
We. Vyuma hivyo.
Hao ni wangapi? Watatu tu nimekutaja.
Watatu.
Bado kabisa shughuli yani ni mbichi. Chama ni nani?
Hizo za ndani hizo.
Chama ni nani yani? Hizo za ndani hapo, kama ni hao majina niliyokutajia, kama atakosekana hata mmoja, njoo niambie unataka nini nakupa mimi wakili msomi.
Bwana wewe wakili msomi wewe.
Yaani nimekutajia Mpanzu, nimekutajia Mukwala, nimekutajia Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Sitaki kuendelea kwa sababu nitamaliza uhondo.
Nimesikia chuma kimeshatua.
Nani?
Huyo Joshua Mutale, Joshua
Mukwala, umemwona? Joshua Mutale zamani.
Mutale.
Kuna chuma kimetua jana. Sawa? Kuna chuma kimetua jana.
Jana.
Kwa hiyo ndio kwanza wana Simba wanatakiwa watulie.
Kwa hiyo swala la Chama hamna stress kabisa.
Ukiniuliza, nilipopokea taarifa iliniumiza. Lakini hadi saa hizi niko nomo kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani niko safi.
Wakili msomi, mbona moyo unadunda huu?
Alafu huwezi kuamini, kila muda tunapokuja kutuongelesha hili swala ndio tunazidi kuzoea.
Ah?
Kwa sababu mke ukishaishi naye kwa muda mrefu unakuwa umemzoea. Kama ukimkosa ndani, yani sasa na hiki chumba umeona hapa? Chumba changu mimi kilivyo kina labda kiti, kina kabati, familia, mke, sijui umeelewa. Akisafiri tu mke mtaona kuna mapungufu makubwa sana. Lakini kama atarudi mapungufu yale hayapo.
Hayapo.
Nikimwacha mke wangu naweza nikawa mlevi kwa ghafla, naweza nikawa muhuni kwa ghafla, sawa? Lakini kama nitaoa mke nimemwacha, alafu baada ya muda mfupi nimeoa mke nimeweka ndani, manake hakuna pengo ambalo litaonekana. Zile ni huduma tu zinatakiwa ziendelee. Hivyo kama atatoka Clatous Chota Chama, basi ninaamini kabisa kwa usajili unaofanyika mwaka huu, Chama akitoka sio kwamba Chama ameiacha Simba. Simba imemwacha Chama, na Chama mwenyewe kachungulia akaona pale ni pagumu. Unajua kuna mabalaa yanayokuja.
Pale Simba pale.
Unajua, yani unaweza ukaona kama siala, ila usajili wa mwaka huu nilishasema kwenye interview za nyuma, hata yani kwenye ligi iliyopita mchezaji ambaye anaweza kupata namba kwa kikosi cha Simba kijacho nayemuona ni Feitoto.
Feitoto.
Kwenye ligi ya msimu uliopita, mchezaji ambaye kikosi kinachokuja, mchezaji ambaye anaweza, waniamini mimi wakili msomi nakwambia Simba msimu ujao ya kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Ligi yote ya msimu uliopita. Kwa hiyo hata Aziz Ki pale msimu ujao Simba hapati namba.
Yaani na Aziz Ki huyu mvivu huyu, si huyu top score huyu kawa top score kwa sababu wafungaji hakuna.
Huyu wa Yanga huyu Pacome.
Mimi nakuhakikishia Aziz Ki hapati namba kwa kikosi kijacho.
Msimu ujao huo.
Anacheza namba ngapi?
Bwana.
Anamweka nani nje? Unajua, ngoja nikwambie, umeona kwa mfano timu ya taifa imewafunga Zambia. Zambia wamefanya uzembe. Unamwachaje Mutale kwenye kikosi cha Zambia? Nani atawafunga Tanzania? Kama huyu mzee Chama ambaye tunamzungumzia yuko ndani ya kikosi cha Simba, umeona AFCON ananyanyuliwa benchi dakika ya 90 na anaenda kusababisha tunapata 1-1 Stars na Zambia.
Zambia.
Vipi huyu Mutale bwana mdogo wa miaka 23? Hii ni talent. Hili ni balaa jipya limekuja ndani ya Tanzania.
Na wanasema eti nyie hamuogopi, kiko wapi?
Alafu uzuri wake sasa, kama Chama atafanikiwa kwenda Yanga, manake mechi ya kwanza ni Chama versus Simba.
Simba, ewa, inakuwa Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Na Yanga.
Namuona Mr. Utege akiwa amekaa benchi anaona aibu kuingia. Mimi namuona si Chama.
Nani Mr. Utege ndo nani? Chama kumbe ndo Mr. Utege. Umenichanganya. Unajua nimepokea taarifa kwamba Chama anaenda Yanga. Na unavyosema Mr. Utege kuna yao yao pale, kwa hiyo umenichanganya.
Hapana, yao wana Utege kama Chama. Chama ana Utege fulani wa kipekee yake hivi. Umenielewa? Kwa hiyo namuona kabisa Mr. Utege akiwa anajifunika kitambaa na Kutegea, ataona aibu hata kuingia. Lakini mimi naomba aingie Chama. Mimi yani naamini kabisa unapomuona kwa mfano stopa Che Fondoh anamjua Chama nje ndani.
Malone.
Kama Lawi ameweza kumdhibiti Aziz Ki asifanye chochote, vipi kwa Chama ambaye Yanga wanasema mvivu wa kukimbia, hana mbio, mzee aliyozeeka. Sasa wewe jiulize, umepanga vibeki vyako wakina Mwamnyeto, una Kiberenge Mpanzu, una Kiberenge Joshua Mutale, una namba 10. Nikwambie kama vile usajili mpya, yupo Bongo msimu mzima, yupo Bongo yani msimu wote, sio katulia, walimtuliza, wanajua shughuli yake
Niambie. We. Katulia tu. Walimtuliza. Kwa kumbe Isha Mwamnyeto bwana, kumbe kweli.
kwamba
Tayari pale Simba kashamaliza.
hapana, hatuwezi kumsajili Mwamnyeto wakati tuna Lawi. Mwamnyeto anaweza kubatwa na Lawi? Hatutaki kuharibu sana vipaji vya Tanzania, hatutaki Mwamnyeto yani unajua ukimwangalia bwana mdogo Lawi ameenea kila kitu, amemzidi urefu Mwamnyeto, amemzidi ushapu Mwamnyeto, amemzidi control Mwamnyeto, yani kila kitu.
Kila kitu.
Ushanielewa? Sasa kumleta Mwamnyeto ndani ya Simba ni kumpoteza Mwamnyeto. Kwa hivyo aendelee kubaki Yanga, atakuwa anaingia ni hivyo. Ndugu yangu, kulikuwa na Kennedy Wilson Juma ndani ya Simba. Kennedy Wilson Juma alikuwa anakaa mkeka ndani ya kikosi cha Simba, anakaa benchi yani maana yake. Lakini akienda timu ya taifa anafanyaje?
Anafanya vizuri.
Anatwanga. Sijui umeelewa? Wapo hao kina Mwamnyeto, akina Jobu, lakini Kennedy alikuwa anaingia kwa kikosi anacheza timu ya taifa.
Anacheza.
Huku Simba anasugua. Sasa wewe umlete huyu Mwamnyeto uje umlinganishe na Lawi, uje umlinganishe na Che Fondoh Malone. Hivi kuna majitu, kuna libeki linakuja lina roho mbaya kama vile sijui shetani. Hata inawezekana hata shetani anasubiri.
Mbona unawatisha sana?
Kwa uhalisia, mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi ni Simba na Yanga.
Na Yanga.
Sijui umenielewa? Walete hizo takataka zao.
Ndio nataka
Afu asijasaulishe. Yanga wanapozwa ujue.
Wanafunzi.
Aziz Ki tayari si mali yao.
Si mali yao.
Yanga kama wanamsajili Chama ujue wanapoza.
Kwa hiyo propaganda inatengenezwa.
Sijui umeelewa? Yaani Aziz Ki si mali yao, wanajiandaa na maisha bila ya Pacome. Umenielewa? Hii ndio iko hivyo.
Za ndani hizo.
Hii ndio iko hivyo. Pacome anahusishwa kuondoka. Aziz Ki kashakula mlungula anaondoka.
Kwani Aziz Ki kasha saini nasikia?
Sasa ni wapi? Haya masuala ya kusikia sikia ndio maana nimekukumbusha akina Shishimbi, wakina Shishimbi tulisikia.
Yanga. Tetesi hizo. Tetesi zikisema kwamba tayari mambo safi Aziz Ki na Yanga.
Kwani akina Shishimbi tetesi zilikuwa safi? Bernard Morrison mikatasi ilionekana, ilionyeshwa. Mwisho wa siku alicheza wapi? Ndio maana nimekwambia usiamini matapeli. Kwa nini wamtambulishe kabla hatujanywa chai? Subiri muda ufike. Umeelewa? Haya masuala ya kutambulisha watu usiku ndio mwisho wa siku unakuta goli halioni, mpira umeisha, mnatambulisha kama mke ni wako, unaenda kumchungulia bafuni.
Hapana.
Kwa nini ukamchungulia bafuni? Sasa kama Yanga kweli huyu mchezaji wamemsajili, ilikuwa na haja gani ya kuwahi? Kulikuwa na jambo gani ambalo wanalikimbilia? Sio kwao. Hakukuwa na haja kabisa. Yani mimi naona kwamba wange relax, wasubiri watu wanywe chai, wangeweka attention kama wanavyoweka. Kuna mtu jamani, balaa, mara katoka kwenye sanduku.
Sasa mambo si bado?
Kama vile
Mambo si bado?
mambo gani bado?
Mambo hayo ya utambulisho labda hawajamaliza.
Nani sasa?
Kwa Chama labda hawajamalizana naye bado.
Ngoja nikwambie kitu.
Wanaendelea kushusha vitu.
Ngoja nikwambie kitu. Yanga hawana ubunifu. Yanga hawana ubunifu wa kufanya vitu vyao kwa uweledi na vikahiti. Umeelewa? Hiyo nakwambia. Umeona hii saa 7 mchana, si saa 12, limodo wao ni Simba. Sawa? Umeona mwaka huu wamesema wamelipeleka kombe Kilimanjaro. Nani ameanzisha swala la Kilimanjaro?
Simba.
Kupeleka nini kidegi? Nao wameona waende. Sasa hivi vitu vya ubunifu hawana, na mwaka huu tutawafundisha jinsi ya kutambulisha. Kuna mchezaji tutamtambulisha mwaka huu kihistoria nyingine kabisa. Umeelewa? Simba Day mwaka huu, tawi langu la Karume Unstoppable. Sawa? Simba Day ya mwaka huu itafanya kitu cha tofauti kutokea tawini.
Nani?
Ubunifu unaanzia huku, tunawapelekea. Kama juu huko wanaanzisha vitu, kwa nini sisi tusianzishe?
Sawa sawa.
Hata uzuri afisa habari wetu anapokea sana maoni ya kwetu. Ukimuuliza afisa habari vipi wakili Msomi, atakwambia. Kwa hivyo afisa habari anapokea maoni ya kila mwana Simba, anayachakata, na ndivyo Simba ilivyo, na ndio maana kila siku tunapata kilicho bora. Sasa wana Simba wasihadaike kama Chama atakwenda utopoloni, hakuna mashaka, watulie. Mimi nina imani kabisa kuna nondo zinazokuja mwaka huu. Hapa nimekupa watatu. Nimekupa watatu. Lakini kuna kiungo mkata shombo. Huyu sio mkata shombo, sio ni mkata shombo, sio sijui mkata umeme sijui nini. Huyu anakata shombo ya aina yoyote.
Anatokea wapi?
Abidjan.
Safari mmeenda mpaka kule.
Tena sio kwamba ugomvi ulikuwa mkubwa.
Bwana.
Yaani umeona kwa mfano Chefondo, watu waliambiwa tumegombana na wazungu. Huyo mchezaji anakugombana na wazungu, haiwezekani, lakini wameona. Sasa hili ni kiungo, tumegombana na Afrika wenzetu pamoja na wazungu. Linatokea Nigeria.
Hatari sana bwana we.
Hili jitu lina balaa, halijawahi kukosea. Alafu kuna jitu linafunga kama treni ya Mama Samia.
Bwana we.
Sasa wewe jiulize, hawa Yanga wanaomsajili Chama asiyeweza kukimbia wanasema. Wenyewe wana ndo wamesema, sio mimi. Mimi ukiniuliza kuhusu Chama nitakwambia fundi. Lakini Yanga wamesema hawezi kukimbia, mlemavu, umeelewa? Ehe, ni hivyo. Lakini mimi najua Chama anajua mpira, Chama fundi, lakini Yanga wamesema mzee, mlemavu, hawezi kukimbia, hana spidi, makocha hawamtaki, leo wanamtaka. Hii sio shida zetu. Ila kama Chama ataondoka ndani ya Simba, ujue hawa wameomba matatizo yaje ndani ya Tanzania.
Asante sana. Bwana wakili Msomi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, muwe na siku njema, muwe na amani, msiwe na wasiwasi sana kuhusu swala la Chama.
Asante.
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi sana.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana wakili Msomi anakuambia haijaisha mpaka iishe. Tutakuja kufahamu msimu ujao hizo booster ambazo amezitaja. Nimeona mchezaji kutoka pale Power Dynamos tayari wakili Msomi ameshamweka kwenye listi yake ya maangamizi msimu ujao. Mimi sijui msimu ujao utakuwaje na utamalizikaje. It is not over until it is over. Naitwa Besa Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.